As long as you know my first and second name, hiyo nitakwambia.
Okay. First and second name ni gani?
My first name, I've told them Fiona, so my second Wangoi.
Fiona Wangoi. Ah, nishajua we ni Mkikuyu.
Yes. Then why then
Wakikuyu mnakuanga hivyo tu sumbua. So ungesema tu mara moja we ni Mkikuyu.
Mimi juu sasa mbona mnapenda kujudge watu sana?
Mm?
So nikuulize, hizo njugu unauza inaweza ni maintain mimi na wewe?
Kwa nini kuulize? Unakuja kukula njugu zangu ama pia unakuja na sahani yako? Hmm? Juu hiyo swali umeuliza ni kama pia wewe umekuja kunitegemea, umekuja kuweka gharama ingine.
The Bible says man should toil.
Ati manshul?
Toil. Lazima utoe jasho kwa familia yako.
We ni kama ulitoroka ushago. Juu watu wa Mombasa wa behavingi venye una behave.
Ulitaka sasa nikuje kukumeet nimevaa dela?
Unavaa vizuri, unakuwa presentable. Yenye hata ukikuja hapa utanichanganya. Sasa hii hujanichanganya.
Hivi sasa wewe uko presentable ukiulizwa kwa mfano.
Not presentable. Unaongea hadi sasa unaanza kuongea Kikamba. Presentable. Sasa we ni Mswahili na tena naanza kukufunza hizi vitu.
Okay.
Ah, hello, hello, hello guys, yeah. Ni Freddy ama Vituko za Difre. Imekuwa long journey manze since tuanze hii journey ya kutafuta perfect match. Tena tuko hapa hivi perfect match, tunatafuta dem mrembo, dem ako poa, dem anaweza ni maintain, dem anaweza maintain, dem tunaweza vibe, dem ana maneno mingi, dem Mchristian and part time job. Nimekuja na njugu zangu hapa hivi, sijui kama mademu atakubali boy kaa huyu. So acha tuende ground, tuende tujaribu. Edopu ndapata dem anakubali hustle ya mtu yoyote. Yeah. Hello.
Hi.
Karibu, karibu chakula.
Thank you.
Yeah. Okay. Naitwa Difre ama Fred na unaitwa?
I'm Fiona.
Okay, nice name.
Yes. Thank you.
Okay, Fiona unaishi wapi?
I stay in Pangani.
Oh, Pangani.
Mm.
Nasikianga mademu wa Pangani ni ma cool kid.
Mm-mm. Si wapo cool kid.
That's why naona umenga. Sure.
Not really. Na wewe unaishi wapi?
Na venye mimi siwache basi nimalizia dini kusifu. Najua umekimbia mali naishi na hata sijamaliza kusifu.
Ah. Ah ah. Mbona unisifu? Pangani is just a cool place, but see I'm a cool kid.
Nilikuwa na yeah, si unaona venye umeng'ara.
Mm.
Unajua Pangani inatoa mademu wasafi kaa wewe.
Mhm.
Unaona? Okay, ulikuwa unauliza?
Na wewe unaishi wapi?
Mimi
Seems umesifu Pangani sana.
naishi estate.
Estate gani? Estates ni mingi, kuna Nyayo Estate.
Mm.
Mm.
Sinaishi kwa nyumba ya mawe. Si unajua ukiishi nyumba ya mawe, hiyo ni estate.
Mhm.
Yeah.
Ah, hiyo nimesikia na wewe sijaisikia.
Yeah, naishi Kibra nyumba ya mawe.
Mm.
So hiyo ni estate yangu.
Ah. Mm, okay.
Kwa plot yangu.
Mhm.
Yeah. So karibu hadi uonje chakula. Usiangalie chakula kama nini sinema.
Mhm.
Thank you.
Unaifeel aje?
Si mbaya, tuko tu sawa.
Uko fiti? Okay, so far hebu niambie unafanyaga nini, like what do you do part time? Like currently?
Okay, as for me, I'm working with an insurance company. I'm a financial consultant at Madison Insurance.
Ata so punguze kizungu kidogo tutumie.
That's my career.
Unajua unaweza enda unichanganye hadi unitusi katikati. So tutumie the simple.
Why is it? Uh-huh.
Hadi ukiongea kizungu unachanganya na ka Kiswahili ndo ni radi.
Mm. Sasa si Madison Insurance, you know about insurance.
Yeah, najua insurance ni wale wasee wana nini.
Mm-hmm. Wana?
Eh, unajua wewe si unajua.
Mm. But najua kuna watu wako na different perspective. Kuna mtu anajua insurance na negative way, kuna mtu anajua insurance na positive way. So me, I work with Madison Insurance.
Mina
Mm.
So we kwa insurance like una deal na
Mimi ni financial consultant.
so si uko na kakitu.
Sina kakitu, tuna struggle.
Ah, unafanya kwa insurance na una struggle. Unaona nikienda na wewe mtaa, nataka watu kaa nyinyi, watu siwezi struggle.
Mm. Tuna struggle. Sisi tuna struggle si wenyewe. Na wewe, what do you do?
Okay, mimi mi nafanyanga vitu mingi,
Mm-hmm. Kama nini?
hii akili imejaa vitu mingi. So far mi nauza njugu, nauza njugu hapa.
Mm-hmm. Mm? Njugu? Mm-hmm.
Kuna za 10 na kuna za mbao. So hadi tunaweza kuuzia.
I don't take njugu.
Ama hutaki kunipromote. Unajua nyinyi ni wale hampromote my youth.
Huwa tuna promote but ina depend unauza nini, but for me sasa me I don't take njugu.
We ni kama umekata biashara yangu. Acha tu zikaa hapo, ndazikula nikiendaga mtaa.
Mm. Na how comes unauza njugu and you can afford such a date? Juu unapata kuna mtu anauza njugu yeye ni hustler, comrade.
Kwani msee anauza njugu? So hivyo ndo mnadharau wingi wase wanafanyanga hustle.
Mm-mm, mtu adhara wengi.
Eh? Na kuleta hapa hivi na kubuyia chakula na bidii yangu unaanza kusema ati how comes?
Mhm. Unajua pia,
How comes inatokana aje na
Juu unajua ukiangalia njugu hiyo inakupea profit kama 10 shillings ama 20. Unapata food kama
unaanza kuongea vibaya aje hivi sasa? Nani amesema njugu inapatia na profit ya 10 shillings?
si definitely kama unaenda unabuy
Unajua aje? Ni kama ushauza njugu na unajua aje inatoa profit ya 10 shillings.
sijui uza njugu. Sijui, I know how hustle, nishaikuwa hustler, so I know how it works. Before nikuwe consultant, nime hustle.
But hujauza njugu.
Lakini sijauza njugu.
Unajua najenga do ngapi daily?
Mhm.
Na mbona unataka kujua? Mm? Ni kama unataka
Story for another time. Mhm.
yeah. And bado mi ni content creator ya TikTok, YouTube, nini.
Oh, that's nice.
Yeah. Naitwa Vituko za Different.
Mhm.
Yeah.
Yeah, sikuwa najua wewe ni content creator.
Ulikuwa unaona tu mimi ni mtu wa kuuza njugu. Mm?
Nani amesema wewe ni wa kuuza njugu? Ni wewe ndio umeniambia.
Eh, yaani hivyo ndo mnadharau wengi watu ati sikuwa naona wewe ni content creator.
Because you don't look like a content creator. You know, kuna wale si content creator they wanakuja wamepiga suti, wengine they are well dressed. Wewe kwanza umekuja umevaa nini ya Man U. How?
Sasa unaanza tena kuingilia Manchester.
Si ndio?
Manchester iko kwa date,
But the t-shirt imefanya nikaleta hiyo story.
but usiingilie, ingilia tu watu wengine lakini usiingilie Manchester.
Uh-uh, Manchester, I've never supported Manchester.
Wachana tu na Manchester. Na basi mbona unaiingilia?
Juu mimi na Manchester, nyinyi najua mmeishi kushindwa, so hata I don't know.
Utafanya nikufukuze hapo ukianza kuingilia Manchester.
Mhm.
Unajua hapo na utanikasirisha. Ni either tukue in a good terms
Mhm. Okay.
na usifocus na jezi.
Mhm.
Focus na kitu ingine, focus na chakula na mimi.
Mhm. Okay.
Ya tujuane. But Manchester weka kando.
Okay.
Yeah.
No problem.
So far okay.
Mhm.
When tribe gani?
Oh, I'm a tribalistic. Me, I don't say my tribe. Juu unajua unapata watu wengi huku nje. You do judge guys because of their tribe. Mara ukisikia huyu ni Mkikuyu, lazima unasema ndo maana you this way. So, I don't go for tribes.
Kwani you go for? Kama kwani si umekuja hapa hivi kunijua?
Personality, but sasa mbona uingililie tribe?
Na umekuja hapa na nimekuja hapa hivi pia nikujue.
Exactly.
Eh, sasa usiponiambia vitu ziko within you, sasa hiyo ni date gani?
Mhm. But mbona uniulize about my tribe?
Hiyo ni kama tumekuja kucheza hapa hivi kalongo.
Uh-uh. Tribe, mimi sijakuuliza which tribe are you. So story ya tribe, it's out of the discussion.
No.
Niulize what I do, what I love, what I evil, but mambo ya tribe it's a no.
Sasa what I love itanisaidia wapi?
Najua hapo utakuwa unajua.
Unajua mi nataka nikujue ina process. Ndio hadi nikipeleka nikienda na message home, niambie madhe kuna huyu manzi fulani ya anaitwa hivi.
Sasa hiyo atajua with time as long as you know my first and second name, hiyo nitakwambia.
Okay. First and second name ni gani?
My first name, I've told them Fiona, so my second Wangoi.
Fiona Wangoi. Ah, nishajua we ni Mkikuyu.
Yes. Then why then
Wakikuyu mnakuanga hivyo tu sumbua.
So ungesema tu mara moja wewe ni Mkikuyu.
Mimi juu sasa mbona mnapenda kujudge watu sana and I'm not a pure Kikuyu in the first place.
Hmm? You are?
That's not Mangoi.
Kwani you're not a pure Kikuyu?
Yeah. Mi ni half breed.
Half breed.
Mm.
Anyway, so far hiyo ni fiti. And what like for me unaweza taka kujua nini?
You've already tell me what you do, where you stay. Like unapenda nini?
Mimi napenda vitu mingi.
Mhm. Kama nini?
Hmm?
In terms of relationship, you personal.
Relationship.
Mm.
Mi napenda tu dem ako fiti.
Mhm.
Dem ako na vibe, najua vibe ndo kitu ya maana.
Yeah.
Eh. So far naona uko fiti, shida tu ni naona tu uko na kiburi. Kiburi tu ndo iko ndani yako.
Kiburi lazima tukuwe na. You know we ladies, kuna mahali okay, we have hiyo kiburi, but ikifika if you have the right person, kiburi inashuka.
Hmm. But sasa mbona ukuwe na kiburi? Mi ni muhumble. Hadi uone venye nanyenyekea. Nikianza kuongea na huruma utanihurumia.
Mm-mm.
Ama ni unajua mi nateseka.
Mhm.
So mi nataka manzi mwenye anaweza nisaidia tujipush.
Mhm. I know, I know.
Yeah.
Mhm.
Juu wenyewe kuuza njugu si rahisi. Yeah. Ni kustruggle tu nayo.
Mhm.
But sasa unajua ukikuja na hiyo kiburi yako sasa tutasaidiana aje?
Tusaidiana.
Eh, unajua tunafaa tunyenyekeane, tukuwe humble. Ama nikufunze verse ya Bible.
Mhm. Gani? Sasa umeanza kuingelelea spiritual discussions.
Sina kufunza ukuwe humble.
Mhm. I know I can be humble, but sasa, you know, huwezi kuwa humble just to everyone.
Humble way. Yeah. Kwani
Inalingana with who you're meeting.
okay.
Yes.
So for kwani mimi nakaaje yenye unasema huwezi kuwa humble na mimi?
Najua ni first date, so tutajua tu with time. That's why I've asked you unapenda nini? What are you likes?
Okay, so far mi napenda kutafuta do.
Mhm. Unapenda kujituma.
Napenda kujituma. Hiyo tu ndo kitu nasema.
Mhm. At least hapo naweza weka tick.
Sasa iko kwa brain yangu.
Napenda msee anapenda kujituma.
Naona nimeenda, naona hii ni kaa inaivana.
Mm. Juu mi kama you're a lazy person, hakuna venye mi nitajituma na wewe hujitumi.
Yeah, hiyo yeah. So hiyo ndo kitu mi napenda mostly.
Yeah. Mhm.
Bado nimemeja sana na nini?
Mhm.
Na content.
Mhm.
Yeah. So najituma in a two ways. Yeah.
Okay, apart from content, maybe okay, I love social media, but I do it for passion.
Yeah.
Like kama acting, hizo TikTok, kufanya TikToks, but ikifika ni kwa kufanya content creating, it's
For me I'm not doing for passion. I'm doing it for business.
for passion, for business.
Yeah.
Okay. Mhm.
And niambie like for you, unaona maybe mimi nakaa huyo mse umekuwa ukitafuta for so long.
Mhm.
Naona ni kama nakaa.
Itajua with how the conversation will end. At least hapo kwa kujituma I can naweza eka tick.
Tena kitu ingine una check kwa mse kwa nini gani?
Mhm. Okay, personality.
Si niko handsome?
Ah, you're not bad.
Eh, ah.
Uh-huh.
Kumbe najiangalianga kwa kioo najiambianga ki Mungu mbona ukaniumba hivi? Kumbe aliumba kitu mzuri.
Mm.
Eh.
Mm.
Ingine?
Ah, mi mostly na personalities tu. Na looks pia. We, pia lazima tuangalie look.
Unaona je look yangu imeweza ama nirudi kwa soko?
Hapo turudi soko tafadhali. Itabidi imerudi soko. Kwanza hiyo jezi ya Man U inanikasirisha sana.
Kwani? Ah, tafadhali.
Hiyo nayo itafanya ni I end.
Ah, hapo nayo usianze. Usianze tena mambo na Man U.
Okay.
Tuliachana na hiyo story.
Okay, now tell me your dislikes.
Ilikuwa unaniambia looks. Eh, kwani unapenda msee anavaa aje?
And I'm done. Tell me your dislikes.
Like
Suti.
suti. Suti na msee anauza njugu.
Casually, like you're properly dressed.
Suti na msee anauza njugu.
Si ndio? Si unaweza vaa suti.
Profit yangu yenyewe haiwezi fikia suti. Ndavaaje suti?
Mhm.
Mi sinaenda Gikomba nachagua nguo za tuso tuso tuso.
Sasa ndio maana naambiwa ujitume kabisa till you reach that life you want. Juu pia si hatuwezi penda msee mwenye anavaa tu hivi hivi.
Okay, so inamaanisha we ni demu expensive.
Mhm. Kinda.
Kinda.
Mm.
Na unakula mchele.
Sijui wewe ndio umenileta kwa hii date.
Hmm?
Na wewe ndio umeninvite for this date.
So
Actually, I was expecting some nice food, but anyway, juu umesema unauza njugu, we have to cop up.
kwani ulikuwa una expect chakula kama gani?
Maybe chicken, fish.
Chicken na fish.
Mhm. Mashed potatoes.
So unafanya insurance?
Si ndio?
Kwani wakulipangi pesa kukula chicken na fish?
Sasa yeye anajipeleka, but is this a first date? I'm expecting you to take me to a nice place, get me a nice food. Then, no, una get?
Okay, nikuulize.
Mhm.
Unaweza ishi ghetto?
Nimegrow ghetto. And that's why right now I'm working na nataka kuwa na hiyo soft life. Juu najua hizo challenges.
Sasa umegrow ghetto.
Mm.
Na una behave ni kama mwenye unaishi Karen.
Juu nilishajikubali. You can't change where you're born, but you can change where you want to be in life.
Okay, sijasema sijasema acha nikuweke into venye mi nafikiria. Sijasema mi naishi ghetto so like niko na hiyo ujinga ya ghetto.
Na hapo ndo unafaa uchange your mentality.
No, tayari mi nimechange mentality yangu. Yes. Si that's why nimekwambia naishi estate.
Yes.
Yeah, juu sitasema natoka ghetto. So like nieke ile ule boys wa ghetto ghetto, unaona? Nataka nijieke ki high class. But usijieke ki high class na hiyo level. Unajua unasema uko ile level ya high. Na niko sure hata mshahara wako hadi haifiki hiyo level ya high.
How sure are you?
I'm sure we Domingo unaweza kukikula 10K.
You're not. Ah, not really. Na hapo sasa, hapo hiyo sasa ni you already spoiled it.
10K. Hata na
Uh-huh.
nianze kujipigia hesabu daily lazima nijenge more than 800 times 30 nimeshinda do yako na ninauza njugu na unanidharau, Hmm?
Is it? Not really.
So inamaanisha hadi unafuachia hiyo kazi unadu ukuje tusaidiane tuuze njugu,
Yeah, no, it can't happen.
eh?
Yeah, haiwezi fanyika.
That's ndo tunaweza jibuild.
No, you toa yenye unatoa uwekele on the table, then me I'll bring what I have tuwekele on the table, then we shall plan.
Okay, okay, najua siwezi kosa kwa do end man. So umesema nitoe yenye naweza pata na pia utoe.
Eh, as long as ume put something on the table, hiyo mi sina shida.
Ah, sasa inamaanisha tunaweza saidiana. Wewe huoni hiyo vibe?
Ah, bado kuna vibe iko, lakini sasa kuna dislikes pia.
Okay. First dislike ni gani? Nione kama nda change sahi.
Your mentality in the first place.
Si nimekwambia I'm not living the ghetto life.
Bado.
Yes, nimejiweka in a high place. So hiyo mentality usiiweke ati mi naishi ghetto life. So that's why nimekupatia chakula mzuri. Eh, yeah.
And I appreciate that in the first place.
Ingine?
I don't know.
Hmm? Okay, so nikuulize. Okay, level of education umefika wapi?
I've done diploma in insurance.
Mm.
At College of Insurance.
So ulimanage ama ni kuibia mtihani uliibia?
Nilimanage. Ndaibia aje? Mi sijaibia mtihani.
Okay, saa haina shida. So first nikuulize like your family mko wangapi hivi?
Wetu.
Two. So wewe ndo first born.
I'm the first born.
Oh, saa haina shida. So hadi hujakula chakula yako.
Na wewe? On your side?
Oh, sisi tuko four, two boys, two girls.
Juu you're the
Yeah. Mimi ndo third born.
third born.
Yeah. But it was nice meeting you. Yeah.
It was nice too.
Yeah, nice having a vibe with you. So jibambe, jibambe na chakula basi. Hello, hello.
Hey, poa.
Hi, mambo. Hey, unakaa smart.
Thank you.
Okay. Acha nianze kujiintroduce. Okay, naitwa Fred ama Difre. Na wewe?
Mili.
Oh, Mili, kuna tu jina moja kama mkate yaki.
Mm. Mili ama Mora.
Mora, kwani wewe ni Mkisii?
Yeah. Masai.
Ah, unajua Mora wengi wanaitwanga Wakisii. Hata nimeshangaa wewe ni Masai. Sasa nikuulize, ukitaka kuambia mtu unampenda na Kimasai unamwambiaje?
Ni Ngwanchete.
Wewe ni Mkisii.
Hiyo ni Kimasai.
Ai, niko Anchete ni Kisii. Eh?
Maybe tuna share na Kikisii.
Hakuna kushare, wezi ni chocha. We ni tribe mate. Pia mimi ni Mkisii.
Okay.
Yeah. Ushago ni wapi?
Nyamira.
Hey, Mungu, umeniletea Mkisii tena. Huko hatuwezi sumbuana.
Tutasumbuana.
Eh? Mkisii na Mkisii kwa hiyo nyumba.
Tutapiga kelele.
Anyway, ni life. Unaishi wapi?
Pangani.
Pangani.
Mm. Na wewe?
Pangani, Pangani wapi?
Pangani tu moja.
Oh, mimi naishi Kibra. Yeah, nilikuwa nataka nihame kidogo.
Mhm.
Nikaona acha tu nirudi home. Naishi Kibra. Yeah. So far you unafanyaga nini part time, Mora?
Sawa. Mimi na act.
Mm. Yeah.
I'm a script writer.
Yeah.
Hiyo tu.
But then unajua nini?
Nini?
My mama anaitwa Mora.
Hey, goals.
Hmm? Unaona hii ni kama nini? Ni ilikuwa yapen.
Ni kama.
Ilikuwa nikupeleke Mora mwingine mtaa.
Utanipeleka tu.
Sure. Anyway, acha tuone karibu chakula kuna hiyo ni mchele, kuna beef na tunyanya.
Asante.
So far unataka kujua nini kunihusu?
Unafanya kazi gani?
Mimi?
Mm.
Ah, mi ni hustler tu. Yeah.
Mhm.
Hustler, bado mi ni content creator. Yeah. Pia nauzanga njugu. Yeah.
Which content?
Content tu, kila kitu. Kila kitu, kila kitu tu.
Kila kitu ni gani?
Kila kitu ya social media. Na unafanyanga job gani?
Nauza nguo.
Unauza nguo?
Mm.
Unauza wanaume?
Za madem.
Oh. So unaonaje hii look yangu? Nafaa ni change look ama?
Kidogo.
Kidogo. Kwani unapenda watu wanavaa aje?
Official.
Pia ni official.
Eh,
Si mtatua. Official na kazi yako unafanya ni gani?
si nauza nguo.
Official na unauza nguo. Na unataka mtu anavaa kiofficial.
Si kila time, but majorly.
Kwani hamnanga nyinyi wasichana, kwani siku hizi hamnaga huruma? Hmm? Hamhurumiangi hadi mahustler.
Huwezi kuwa unavaa hivi kila Monday to Sunday, obvious.
But unafaa ukuwe na huruma. Unajua mapenzi ichaguangi. Mapenzi unaweza penda msee yoyote, si lazima uangalie looks.
Ni kweli.
Hiyo ni ile time ya tene kitambo, ile ndo watu walikuwa wanaangalianga looks. Sahii ni vibe. Hmm?
Ni kweli.
So far education ulifika wapi?
Sijamaliza, niko campus.
Kwani uko kampo wapi?
Eh, Zetech.
Oh, unasomea nini?
Journalism.
Oh, wewe ni mtangazaji.
Yep.
Eh, kumbe tunaweza to be.
To be. Eh,
Oh, kumbe tunaweza ishi pamoja juu mi bado mi na deal na mambo na media. Yanapenda media. So pia kama unapenda media tunaweza saidiana.
ni sawa.
Ama upendi mambo na social life nini ya social media?
Napenda. Napenda.
That's uko unafanya journalism.
Eh,
Yeah. So far unaweza taka kujua nini kunihusu?
sasa juu unauza njugu, unamanageaje kulipa rent, kudress, kukula, hizo vitu zote?
Kwani mtu anauza njugu hawezi lipa rent? Hmm?
Kwani unauza njugu do ngapi?
Hmm?
Kwa siku unauza pesa ngapi?
Wewe wacha kuuliza siku. So umesema na manage, kwani inamaanisha naibanga?
Eh. Ah, si nauliza tu.
Mi imagine sina job ingine na naishi life yenye iko simple.
Mm.
Yeah. Mi manage kufanya all my bills. Na nikikwambia naishi nyumba 10K. Hmm?
Mm.
Utakubali?
Mm.
Mbona? Juu ya kuuza njugu?
Eh.
Kwani mtu anauza njugu haezi ishi kwa nini? Kwa apartment?
Unaweza lakini kwani per day unauza njugu ya pesa ngapi?
Wachana na per day.
Eh.
Na end month. Hmm?
So nikuulize hizo njugu unauza inaweza ni maintain mimi na wewe?
Kwa nini kuulize? Unakuja kukula njugu zangu ama pia unakuja na sahani yako? Hmm? Juu hiyo swali umeuliza ni kama pia wewe umekuja kunitegemea, umekuja kuweka gharama ingine.
Eh. The Bible says man should toil.
Ati man should?
Toil. Lazima utoe jasho kwa familia yako. Na nikikuja kukaa na wewe, hiyo ni responsibility yako.
Kwani wewe we kuwa serious. So inamaanisha kwa familia mimi ndio nitakuwa na take all the responsibility.
Serious nini? Eh. Si zote, si zote, lakini kitu kaa kitchen sasa hiyo ni mimi, chakula ni mimi, lakini hizo zingine si ni wewe.
Zitakuwa zangu. Umesema chicken ni wewe?
Kitchen.
Oh, ya hiyo hiyo hiyo. Ni wewe?
Mhm.
Ni wewe. So inamaanisha utakuwa unaleta do kwa nyumba.
Si do yangu ni ya out na kubuy nguo.
Eh?
Mm.
Do yako ni ya out na kubuy nguo. Kwani nakuoa ukujange kwa nyumba yangu unaendaga out? Ama nakuoa tuishi pamoja tusaidiane?
Kusaidiana aje?
Kwani unataka kunioa ni ukuwe una take advantage na mimi ama unataka tusaidiane?
Si advantage lakini si bills ni zako.
Ama unataka nikulishe hii Nairobi? Unajua wasichana wa siku hizi waaminiki.
Si
Nyinyi mnaweza kaa kwa relationship kumbe mko business. Eh? Kama ulikuja Kama ulikuja kwa relationship kama biashara, ni either tu usini date. Hmm? Umekuja business kwangu.
Kwani wewe huwezi ishi na demu yako alafu kwani unataka ukiishi na yeye, yeye ndiye ana provide ama?
No, sijasema ati yeye ndo ana provide.
Eh. Unamaanisha aje?
Life is all about sharing.
Sharing nini? Sio ni kazi ya ndume ama wewe ni msupa?
Uko sure unaishi Pangani?
Si ndio?
Ama umehamia Pangani juzi?
Naishi huko.
Hmm? Pangani na wewe umezaliwa ghetto. Juu mademu wa ghetto ndo wana behaving hivyo. For sure. Huwezi kuwa unaishi Pangani na bado uko na hiyo mentality.
Si juu maboy wa Pangani wako hivyo.
You're not, acha nikwambie kitu, hauko focus.
Kwa nini?
You're not focused.
Kwa nini?
Kama bado uko hiyo time yenye unataka boy akuprovidie na uko sure umekuja kutafuta msee mwenye mnaweza settle na yeye, uko sure utaipata?
Si ndio?
Wewe si utakaa soko for so long. Hmm?
Wewe ndio unakaa kwa soko kwa sababu hauelewi hizi vitu.
No. Siwezi kuwa nafanya kazi nakuja tu nalisha manzi peke yake.
Si kukula tu.
Nafanya kazi tujenge future. Tujenge future yetu.
Si ndio? Uko na plans gani?
Okay, we nikuulize, uko na plans gani?
Niulize.
In future una plan ukiwa wapi?
Mimi niko tu na plans mingi.
Eh. Kama?
Sina move out na mpoa, nikuwe na keja fiti, watoto hivyo.
Kwani mimi sikai kuwa mpoa ama mpermanent? Hadi siku hizi muli change hizi ikatoka girlfriend, siku hizi mnatuita mpoa.
Eh,
Kwani sikai kuwa hapo? Hmm?
sasa si kulingana na wewe ni kama hautaki.
Si ati si, okay, we ni dem mrembo. We ni dem mrembo. But zile qualities uko nazo ndo zinanitoa kwako. Unajua ungekuwa dem mwenye unabonga sense, unasema mi nataka msee mwenye atakuja tutasaidiana na yeye kwa hii life. Hii life sasa ni ngumu. Ukisema ni boy peke yake ndo anataka aprovidie manzi, utakuwa unaumiza boy wa mtu bure.
Sijasema utakuwa unatoa kila kitu, but 90% ni yako na 10% ni yangu.
Okay, nikuulize, quality zako za msee unataka ni kama gani?
Msana provide.
We yani tu we unaona tu kwa kuprovide, msee ana provide. Yani hadi huwezi sema mtu church, mtu anajituma, mtu humble, mtu atumii bangi, avuti sigara.
Si kuprovide ni kujituma.
Wewe tu ni msee tu ana provide. So inamaanisha msee tu yeyote akikam mwenye anatumia hizo vitu zote, bora anakuprovidea, unaweza move na yeye.
Zi, sijasema hivyo, but majorly lazima akuwe ana provide.
Hmm? Akuwa na provide aje na maybe yeye si Mchristian? Hiyo ni nini? Hiyo ni kama mnaleta usherati kwa nyumba.
Sasa
Eh? Kusema ukweli, hiyo kusema ukweli. So unafaa utafute mse anapenda Mungu, anapenda kuomba, anapenda tu vitu mzuri mzuri.
Sasa wewe unaendanga church?
Mimi church naendaga, church ni roho ya mtu.
Church gani?
Church ni roho ya mtu.
Kumaanisha huendangi.
Naendanga lakini najua mi nimeokoka.
Kwa nyumba. Una watchingi tu kwa TV.
Nimeokoka. Hadi simu yangu najua iko na magospel.
Okay.
Yeah. So usione msee endagi kanisa udhani hajaokoka. Maybe wewe ndio wewe unaendaga?
Naendanga.
Pastor yako anaitwa?
Ann.
Ann. Kwani una pastor mbaba?
Tuko na mama.
Hiyo kanisa inafaa ifungwe. Siku hizi hadi mama anahubiri.
Si ndio?
Yenye business imekuwa. Anyway, karibu karibu na hujakula. Onja hadi chakula, usiogope chakula sijaweka sumu. Ni chakula fiti.
Yu ni sawa, asante.
So nikuulize,
Niulize.
part time ukiwa free unapendaga kufanyaga nini? Like what's your hobby? What's your best activity?
Napenda kukaa chini nafikiria naandika script.
You're not focused.
How? Why?
Unaona venye mwanzio statement.
Mi naonanga mtu ako focus.
Mhm.
Juu nilikuanga hivyo when I was young.
So umezeeka.
Ah, me I'm old.
Okay.
Ai, mi kidogo kidogo hivi naanza kutembea na fimbo.
Ni sawa.
Naanza najua mi niko hapa hivi kupatia advice pia. So unafaa uanze kusema
Mhm.
part time mfanyanga kazi. Sasa ukikaa chini, hata kama unaandika script itakusaidia aje?
Sinauza.
Unauzia nani? Unauza so far umeuzia nani script?
Nimeuzia watu wengi wenye mshahara yangu ni siri yangu.
How much? Mm?
Mm.
Uko sure wewe una pesa mzuri?
Si ndio?
Sure.
Yeah. Look at me.
Naona uko mbaya, uko fiti lakini shida tu ni ile tu kuna kiburi.
Sina kiburi, wewe ndio uko na kiburi actually. Na sioni tukisaidiana.
But mi naweza ona tukisaidiana. Unajua unaweza change mtu. Mi naweza kuchange.
How? Wapi?
First
Mhm.
naweza kufunza way of life. Najua bado wewe maybe ujue wewe hujapitia shida. Wewe unaishi home.
Ah.
Si unaona, wewe unaishi home. Sisi tunaishi peke yetu. That's why tunajua mali tumepitia shida.
Naishi home lakini najituma.
Unajituma wapi na unakaanga?
Ati nakaanga.
Balance.
Sinauza nguo, naandika script, nafanya tu vitu mingi, si rada.
Okay. Okay, M-Pesa balance yako ina read aje?
Unataka kuona, naweza kuonyesha.
No. Ah, siwezi mind. Uko sure uko na pesa wewe?
Lakini ni pesa inaweza kufanyia shopping ya mwezi kwako.
Na inilishe?
Ah, nikulipie rent.
Sure.
Ah.
Anyway, it was nice meeting you. Nice. Nice having a vibe.
Pleasure is all mine.
Hello, hello.
Hey, poa.
Hi, mambo. Unakaa smart.
Asante.
Napenda hairstyle.
Thank you.
Napenda smile. Ona macho. Eish. Si nyinyi wale mliumbwanga tu mkaumbika.
Mm.
Uko fiti. By the way, karibu chakula.
Asante.
Okay. Naitwa Fred
Mhm.
ama Difre.
Mm.
Zote zote ni zangu. Na unaitwa?
Mi naitwa Hadija.
Hadija.
Mm.
Kwani wewe ni Muslim?
Mm, kidogo vile.
Eh, hadi kidogo vile nikawe ni Mswahili.
Eh, mi ni Mswahili.
Like home ni wapi?
Mombasa.
Oh, unatoka Mombasa.
Mm.
Yaani umetoka Mombasa hadi huko Nairobi kuja kutafuta mtu kama mimi.
Haki.
Hey, Mungu si ananipenda. Okay, so far nikuulize.
Mhm.
Umekuja hapa hivi kutafuta mtu anakaaje maybe?
Msemo handsome.
Yeah.
Ako na pesa anaweza kunikeep. Juu kwa hii maisha yake, maisha ni ngumu.
Oh, unataka
Lazima mtu apate mtu mwenye anamsaidia. Eh,
oh, unataka mtu handsome na mwenye unaona hapo hivyo.
na mtu ako na pesa. Key point, mtu ako na pesa.
Unaona hapo hivyo na fit wapi?
Sijui sasa labda ujiongee.
Okay. Mi natafuta manzi mrembo, manzi ako na vibe fiti.
Mhm. Mhm.
Unajua kisha maana ni vibe. Unajua huwezi peleka msee kwa nyumba mwenye amuongei vizuri.
Mm. Eh.
Yeah, inalingana venye mnaongea.
Mhm.
Mi natafuta pia dem mwenye anajituma, ako na job yake, ako na anaweza saidia mtu wake.
Mm. Mhm.
Unajua relationship is all about helping each other.
Mm.
Yeah. Pia dem church hivi, dem ameokoka, si wale mademu wa dunda. So sijui kama hapo hivyo una fit wapi.
Mi kwanza nilikwambia mimi ni Muslim.
Okay.
Sasa mambo ya kuokoka,
Kwani Waislamu hawaokoki? Si kuna ile kidini.
hiyo sasa iko.
Yeah.
E, kutunza mabwana tunajua
Au unajua kutunza mabwana kwenye tu massage massage kwenye hey.
kabisa. Masaji masaji, kukandwa kandwa, ukifika kwa nyumba na kutoa koti na kukaribisha.
Hey. Si unafanya nianze kufeel.
Karibu mzee wangu.
Hey, unafanya tu nianze kufeel hiyo mapenzi saa hii.
Yeah, but mi ni boy mwenye napenda love.
Love.
Love, mapenzi. Unajua mbona napenda love? Because unajua hii life hatuwezi ishi kama tumekasirika forever. Lazima tufurahie. Unajua mapenzi si lazima nilale na wewe. Mapenzi ni kufurahia. So mi napenda mwenye atafanya nifurahie. Juu mimi kwa mimi, mi ni mtu naishi life ya kufurahia. So sijui kama wewe ni mchamu, ule mwenye unaweza fanya mtu afurahie. Yeah.
Nikuulize swali. Nini hukufurahisha sana? Kwa mfano.
Mimi vitu mingi hunifurahisha. Kazi yangu huwa inanifurahisha. Kenye mi nafanya huwa inanifurahisha. Na maisha naishi inanifurahisha.
Sawa, mimi naweza kukufanyiaje ufurahie wewe?
Unataka kunifurahisha?
Ehe.
Maybe
Ehe.
ukwe wangu wa karibu.
Wako wa karibu, pesa unayo?
Pesa. Ushaona mtu amekosa pesa? Hata sahii nikidhani niko na pesa, sijui nione. Pesa ni pesa, siwezi kosa. Si pesa ndo hii. Si hata hii ni pesa.
Hiyo ni pesa.
Eh, hii ni 50 bob. Unajua hii 50 bob tunaweza kula siku ngapi? Nikupangie hesabu, nikupigie hiyo budget. Hii ni 20 bob. Tukiamkia asubuhi, mandazi ya 10, mandazi ya 10. 20 bob imeisha.
Tunakula na maji.
Hatuwezi kula na maji. Si tayari tumeweka nini kwa nyumba?
Nini hiyo?
Hizo ma nini zinaitwaga aje? Tayari shopping iko kwa nyumba. So hatuwezi kosa ati tukunywe na maji. Kuna hii sukuma 10 lunch iko sawa.
Ehe.
Tuongeze na kanyanya. Pesa ninayo. Siwezi kudisappoint. Siwezi kudisappoint.
Kwa kweli, hii pesa hainitoshi kwa siku moja.
50 bob.
Kwa siku moja hata.
Okay, wewe kwa siku moja unatumia pesa hela ngapi?
Tuseme kidogo 200. Kidogo sana.
Si pia mi kwa siku naweza ng'ang'ana sana ni to spend hata 100 bob. Hmm?
Hai, 100 bob, tukiwa wawili. Mimi natumia 200 nikiwa peke yangu.
Sasa wawili ni 400.
Eh,
Kwa wiki ni?
sio pesa mingi.
Okay, wacha tuachie hapo. Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya kuuza nguo.
Kuuza nguo. Na una managing kupata profit yenye unaweza kula daily more than 200.
Kabisa.
Pia mi nauza njugu. Hata nikitaka naweza kuna ya 10, kuna ya mbao, nikupatie ya ngapi? Ya mbao ama ya 10?
Mashara. Kwa siku yote tunategemea njugu. Ama pia kwa kazi yangu tutategemea pesa ya kazi yangu.
Unajua hii njugu inanipatia hela ngapi kwa siku?
Pesa ngapi?
Eh? Hii njugu kama naishi nikisurvive na hii njugu na siwezi complain.
Eh. Eh.
Inamaanisha life yangu iko fiti. That's why nataka mwenye nitamuongezea, nitaongeza kwa life yangu tusaidiane na yeye. Tubond na yeye.
Tunasaidiana na 50 bob.
Naweza ongeza hiyo allowance. Naweza hiyo na haiwezi nishinda. Naweza ongeza basi ifike 100.
Oh.
Eh. Hapo unaonaje?
Na hiyo ingine ya juu.
Yajuaje?
Nimekwambia mimi hesabu yangu ya siku ni 200.
Sasa si okay, ndatumia 100 yangu, utumie hiyo 200 yako. Si imebalance? Ah, mi nakwanga mtu nimepiga hesabu. Eh?
Nikija kwako pesa yako ndio twatumia. Yangu ya mahitaji zangu peke yangu.
So tena Mungu. Tena mwingine. Yaani tena wewe pia ni umekuja kutesa boy child.
Sikutesi. Majukumu ya baba kwa nyumba ni gani?
Sasa ni tuseme tupate watoto. Mimi ndo tutapeleka watoto wote niwalipie school fees ama tutasaidiana?
He, aa. Mi nikitoka kwetu sikuji kwako na watoto, watoto tunapata na wewe. Unaangalia mahitaji ya watoto wako.
Si watoto ni wetu. Kwani mimi nilizaa peke yangu?
Pesa yangu ni yangu. Yako ni yetu.
Nikuulize swali. Kwenyu mko wangapi?
Kwetu tuko wawili.
Tebu fuatilia baba yako venye ameishi na mama yako. Uone venye life amekuwa nayo hadi saa hii.
Mzuri. Ni mzuri kabisa.
Umekuwa ukifuatilia? Babako huwa anafanya nini?
Anafanya kwa kampuni ya gari.
Na mamako?
Mwalimu.
Si unaona hao wanasaidiana. Sasa huwezi kuja kwangu utake mimi nikupatie kila kitu.
Siku moja hivi haijawahi fika mamangu ananipatia pesa mimi ya mahitaji, ananituma kwa babangu mzazi. Nenda mwambie babako.
Si pia mimi nitatuma watoto wangu kwa mama yao mzazi.
Wa? Sijawahi sikia hivyo.
Ah, leo umesikia. Na unapenda mtu anavaaje?
We.
Kwani sky huo perfect match? Unajua pia wewe si ati umevaa vizuri. Unajua pia wewe umevaa kienyeji style.
Najua, najua. Lakini mimi sijavaa t-shirt ya Man United.
Unakaa Sasa tena pia wewe pia unachukia Man U?
Ai, sana. Ulikosa hata timu ukajoin E. T-shirt unapewa bure ama ulinunua nayo?
T-shirt napewa bure. Ushaiona jezi ya Manchester inauzwa bure?
Hata ilingekuwa tu timu ingine. Hii timu umevaa t-shirt yake kila siku mnachezwa, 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 mnachezwa.
Tunachezwa? Kwani sisi ni wasichana tunachezwa?
He?
Eh?
Mnawiniwa.
Tunawiniwa. Umesema wewe ni Mswahili na hujui Kiswahili ama wewe ni nini? Mkale.
He.
Juu sasa hiyo ni Kiswahili gani unasema ati mnawiniwa?
Siwezi nikakuwa Mkale. Eli hata nikuwe Mkisii, eli hata nikuwe Mkisii kuliko Mkale.
Kumbe hata hujui Kiswahili. Ulisomanga shule gani primary? I blame the school.
Huwezi hata ukaijua.
Sasa kama Kiswahili hujui, unasema ati mnawiniwa. Na usiongelee Manchester venye unataka. Hii ni timu kubwa.
Kama kila time mnashindwa, kila wakati mnashindwa, kila wakati mnashindwa, unatakaje?
Manchester is red. Hiyo ndio unafaa ujue.
Hivyo venye mnashindwa hapo ndivyo pia mnashindwa na maboma.
Tunaboma.
Utawezaje?
Kwani nikuulize swali, ushaona mtu wa Manchester amemess up na relationship?
Ehe.
Tunakuanga loyal. Hiyo mtu hamjui. Watu wa Manchester wanakuanga loyal kwa relationship. Unaona?
Kama ungekuwa loyal, mpaka sahii ungekuwa unatafuta mpoa.
Wewe unajua mbona natafuta dating?
Ni mbona?
Eh?
Niambie.
Juu nataka nipate mtu tutasettle na yeye. Hmm? By the way, acha nikwambie kitu. So umesema unauza manguo? Eh? Enyewe ukijiangalia kutoka juu mpaka chini, wewe unaona wewe ni unakaa kuuza manguo ama unakaa kunisaidia kuuza njugu? Hmm? Eh?
Manguo nauza lakini afadhali sijavaa t-shirt ya kuokolea kama hiyo.
Wewe uko si ulitoroka mashambani. Ushago ni wapi? Ushago si nini?
Wapi hapo?
Mumias. Hmm? We ni kama ulitoroka ushago. Juu watu wa Mombasa wa behavingi venye una behave.
Ulitaka sasa nikuje kukumeet nimevaa dela?
Unavaa vizuri, unakuwa presentable. Yenye hata ukikuja hapa utanichanganya. Sasa hii hujanichanganya.
Hivi sasa wewe uko presentable ukiulizwa kwa mfano.
Not presentable. Unaongea hadi sasa unaanza kuongea Kikamba. Presentable. Sasa we ni Mswahili na tena naanza kukufunza hizi vitu.
Okay.
Hmm?
Nilisema mimi ni Mswahili, mimi si mzungu wa kuongea kizungu.
Hata kama si anyway, it was nice meeting you. We, mekula chakula yako uende.
Okay, sawa, asante.
Hey guys, ndo nimetoka perfect match. We. Hii Kenya siku hizi sijui mademu alirogewa na pesa ama utasema ni nini. Demu ni pesa, mademu wote ni pesa. Wengine wanatusi Manchester. Na ukitusi Manchester ni kama umeniingilia. Manchester is red. Ufai uchokoze Manchester. Ukichokoza Manchester ni kama umenichokoza. Sa first date ilikuwa Dem pia alinitusi, alitusi Manchester. Dem anapenda pia pesa. Anasema ati lazima nimprovidie. Na relationship ni tunafaa tu share. So we manze huyo pia alikuwa dem fiti by the way, dem alikuwa na vibe fiti, dem mature vizuri. Basa mimi naye siwezi date manzi kama huyo because lazima relationship watu wasaidiane. Yeah. Date ya pili Mora. Mora ni nitasema ni Mkisii kama mimi. Na pia anashare jina kama mama yangu. Shida pia ni ile pia akona hiyo, sijui ndaiita aje, hiyo kiburi pia. Pia ni dem anapenda do. Unaona? Dem anasema lazima ati pesa yangu, pesa yake ni yake, pesa yangu ni zetu sasa. Sasa dem kama huyo manzee hajakuja kunijenga, anataka nimjenga nitoroke. Nasikia hadi venye anasema ati mimi ndo nitakuwa na provide kila kitu. Hiyo ni mapenzi ama amekuja business? Hiyo nani tano. Alafu anaanza kusema ati si kazi ya njugu ati yo haiwezi mprovidea. Haiwezi. Nataka dem anakubali kitu msa anafanya. Dem anakubali hustle yenye mtu anafanya. Usidharau mtu na kitu anafanya. Date ya tatu. Huyo sijui alikuwa ananiambia anatoka Mombasa. Tumeanza vizuri, tumeanza kuongea vizuri, tumeanza kuvibe. Nimemsifu sifu, nimemwambia ako na macho mzuri, ako na smile mzuri. Alafu anafika anaanza kubonga pia yeye vibaya. Na tena hajapiga look fiti. Unajua ukikuja hadi date lazima ukuwe presentable. Huwezi kuja date na ukuwe fogodhare. Ni kama umeenda kulima, kwani alikuja kulima? Hata huoni bana venye nimepiga luku, nimepiga jezi yangu vizuri, anaanza kutusi jezi. Anaanza kusema ati yo watu wa Manchester ni player. Alisikia wapi? Kama umekuja date, kuwa presentable. Usiseme unauza nguo na umekuja date ni kama una kama mamboga. Hata afadhali wa mama mboga wameona koga wamejielewa. Huyu ni demu mdogo sana na hajielewi. Bado mimi narudi mtaa zero. Acha niendelee kuuza njugu yangu, maybe soon ndapata permanent.